Sasa mi niende kwa wakunga,
Eh, ehe.
Naam,
turudi kule kwa wakunga. Miaka 71 tunashuhudia maendeleo kwa kiasi kikubwa sana, lakini tukipata historia kwa kipindi hiko cha nyuma, hakukuwa na kasi kubwa ya watu kwenda kujifungua katika vituo vya afya.
naam, naam,
Watu walikuwa wanajifungua nyumbani. Sasa kuna wale wakunga ambao ni kama wa asili sijui
naam.
Wakunga wa jadi.
wajadi, wajadi nao mnawatambua?
Eh. Mm.
Wale wakunga wa jadi tunashirikiana nao, tunawatambua, tunashirikiana nao ingawa hatuwasajili, lakini sasa kwa sababu wako kwenye jamii na wanaaminika, kwa hiyo wale hatuwezi kuwaacha, ila tunawaambia kwamba wale wawe ni sasa hivi ni watu wa kuwahamasisha hawa wakina mama wanapotaka kujifungua, basi wawaelekeze waende kwenye vituo vya afya, kwa sababu changamoto kubwa ni kwamba akijifungua salama sawa, lakini akipata changamoto yoyote, kwa mfano kuvuja damu au kifafa cha mimba, sasa yule mkunga kule kwenye jamii hawezi, hana stadi zile za kuweza kumsaidia huyu mama.
Mm.
Kwa hiyo tunawahamasisha sana kwamba kwa sababu wanaaminika kwenye jamii, basi na wenyewe wawasaidie kuwahamasisha hao akina mama wahakikishe wanafika kwenye vituo.
Njia zao ni sawa wanazotumia katika kutoa huduma ama mnyie mnaongezea elimu? Huu ujadi huo ni upi yani?
Hapo nyuma kulikuwa na program maalum, walikuwa wanaongezewa ujuzi angalau ile hasa katika eneo la kupunguza maambukizi, tunasema infection prevention.
Mm.
Lakini ukweli ni kwamba hatu nani sana, hatuwa encourage sana kwamba wakina mama wajifungulie majumbani. Tunasema waje kituo cha afya ambapo kuna wataalamu, ndio hawa wakunga, ambapo changamoto yote itakapotokea basi watapata usaidizi.
Naona kuna kupungua kwa kuweka graph kwamba wale wanaobaki nyumbani ni wachache sasa hivi
Kwa kweli imepungua sana na tunategemea itakwisha kabisa.
Mm. Mhm.
Kwa sababu kwa kweli vituo vyetu vimeimarishwa. Sasa hivi ukienda kwenye vituo vya afya, ukienda hospitali za wilaya, kwanza utajiuliza hii ni hospitali ya nani, ya serikali au ni private?
ama binafsi.
Jinsi ilivyokuwa imeimarishwa na vifaa vilivyopo.
Mhm.
Yeah.
Sawa sawa.